Mkidhihirishiwa yatakuchukizeni, yatakuchukizeni.
Mkijibiwa watafanya nini? Alafu anakuja kutuuliza nini?
Swali.
Mwalimu wangu akauliza Yesu mwenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Yesu nani?
Yesu mwenyewe.
Aseme, ndio baba.
Yeah. Naam.
Twende Mathayo 21 baba.
Mathayo 16:21. Mwalimu wangu naikamata.
Twende baba. Yesu mwenyewe aseme.
Yeah, ati yeye amesurubisha.
Baba, safiri.
16:21.
Safi.
Biblia inasema 21, tangu wakati
Twende baba. Safi. Tangu wakati huo
huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imenipasa kwenda Yerusalemu
kufanya nini? Akisema imenipasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi
na kupata mateso mingi, naam, na makuhani.
kwa wazee na wakuu na makuhani na waandishi
He baba, twende na twende baba,
na kuuawa na kuuawa.
na kufanya nini? Yesu mwenyewe anasema atafanyiwa nini?
Atauawa.
Na alikuwa anataka andiko liseme Yesu mwenyewe aseme kama atafanya nini. Tumemjibu hatujamjibu?
Tumemjibu tayari.
Tumempa hatujampa?
Amepewa.
Simu ziko wapi?
Soma hapo, acha kuangalia.
Simu ziko wapi? Simu ziko wapi baba?
Mpeane simu. Peana simu huko. Wewe unaleta mchezo hapa.
Mwalimu wangu, Qur'ani baba.
Na Qur'ani.
Qur'ani.
Naam.
Somo hiyo hadithi kwanza.
Hadithi inasema
Hadithi ya ukweli mwaminifu. Chapter 3 na 4. Ukurasa wa ngapi? 57.
57.
Safi, soma.
Uongo wote ni dhambi.
Waislamu wanaambiwaje?
Uongo wote ni dhambi.
Uongo ngapi?
Wote ni dhambi.
Twende.
Ila kinachomfaa Muislamu,
Naam.
kwa jambo la heri. Sasa inasema unaweza kutumia uongo.
Inasemaje? Waislamu wanaambiwaje?
Unaweza kutumia uongo kwa kupatanisha watu, watu walioshikamiana, walioitalifiana katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
Ama twende. Teremka baba. Ama kwa jambo ambalo linaleta heri kwa nani?
Waislamu uongo, anadanganya hadharani.
Kumbe ndio maana anafanya nini? Anadanganya. Ndio maana na wanapewa pesa. Huyu jamaa, hebu muangalie miaka 3 imeisha baba.
Naam.
Huyu jamaa hakuwa amenona hivi.
Naam.
Huyu jamaa kwa sababu ya kudanganya na kupewa pesa.
Alikuwa naam, lazima achunge kaka.
Muone baba. Baba, mwalimu ulimwengu.
Naam.
Qur'ani 16:25.
16:25 Qur'ani inasema hivi.
Yaani hapa, yaani hapa tunasafisha. Na hapa wanaumwa, hapa mwalimu wangu, mtoto akidungwa sindano anafanyanga nini?
Naam. Analia na anavumilia.
Inamaanisha sindano inafanya nini?
Inaingia.
Kumbe inaingia, sivyo? Wacha
Anasoma Biblia ya Kiingereza na elewe Kiingereza.
twende baba.
Inasema hivi
Qur'ani 16:25.
16:25 inasema hivi kwa mabano, wanapoteza watu hivi,
Naam baba. Hawa sasa unasikia hawa? Hawa wanapoteza watu hivi.
wanapoteza watu hivi ili
Wanapoteza watu hivi. Nini?
wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama.
Nini? Maliza.
Na inaendelea ikisema, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na elimu, hao wanawapoteza.
Twende. Hao wanawapoteza.
Sikilizeni, sikilizeni, ni mibaya mno hiyo mizigo wanayoibeba, wanayoibeba.
Sikilizeni ndugu zangu. Sikilizeni sasa. Ni vibaya mno hiyo mzigo. Wanafanya nini? Kumbe wafai kufanya nini?
Hawafai kubeba.
Wapelekee nani 11:28 mwalimu wangu Mathayo.
Mathayo 8,
11:28 safiri.
Mathayo, rudia vizuri, soma
11:28 Mathayo.
11:28 inasema hivi, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na
Inasemaje? Na nini? Kumbe Yesu anawaita wabebe nini? Na wao hawataki wabebewa nini?
mizigo, na Yesu ati wamejitosheleza.
Mwalimu wangu. Tisa, mwalimu wangu akakuja hapa.
Naam.
Akasema Yohana 8:21.
Naam. Naam.
Ati akasema tutapotea na nini? Hebu fika hapo usome baba.
Hata ndio huko naenda Yohana 8, Yohana 8.
Safiri. Mwalimu, huyu mwalimu leo namfunza. Unaona leo?
Naam.
Namfunza bure bila kulipa.
Naam.
Kesho ananilipa na ndaanza kumfunza na nini? Marungu. Unasikia mwalimu wangu?
Naam. Hata hatutaki pesa yake.
Asitaki ai mwalimu.
Ni rungu tu.
Safiri tuende, ushafika.
Yohana 8:20.
21.
Maneno hayo aliyasema alipokuwa akifundisha.
Akasoma 21 ilikuwa Yohana Mathayo. Hebu soma 21.
Ila 21.
Baba.
Basi akamwambia tena, mimi naondoka Nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Naam. Nanyi mtanitafuta. Akaweka jina gani? Wa Kristo.
Ati wa Kristo.
Umeona jina wa Kristo hapo?
Hamna.
Hebu tuone nani wanakufa katika dhambi zao. Soma hapo hapo 24.
24 inasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Na atulia, anaumia. Mwalimu maliza.
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Naam. Wakristo wanasadiki Yesu ndiye.
Naam, wanasadiki Yesu ndiye huyo.
Sisi tunasadiki, si ndio? Kwa hivyo hatutakufa katika dhambi za nani?
Hatuwezi.
Yeye wanasadiki.
Labda Waislamu wasadiki, wanakataa.
Wanasadiki kweli? Watakufa katika dhambi za nani?
Tena ni mizigo mizito.
Mizito mizito, 20 100 Qur'ani.
20 100 Qur'ani.
Safiri baba.
Muda bado mwalimu wetu.
Mwalimu muda bana.
20
20 100 Qur'ani.
20 100 Qur'ani.
Mwalimu, watu wanaumia hapa nyuma jameni, wasaidieni.
Hii ni dosi.
Shika baba, dosi inaingia.
Hiyo ni dosi.
Safi.
20 104.
100 Qur'ani 100.
Qur'ani 100.
Safi baba.
20 100.
Haifiki 20. Haifiki.
Inasoma hivi. Qur'ani 20 Aya yake ya 100 inasema hivi.
100. Inasema aje?
Watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama mizigo ya madhambi.
Yaani wanaambiwa siku ya kiyama watabeba.